Kijana nimeanza kuhubiri, yeye yuko Dar es Salaam, Pierre Nkurunziza. Mimi nahubiri, yeye anasoma darasa la 7. Da, huyu rais wa Burundi Pierre Nkurunziza anasoma Dar es Salaam. Sasa hivi rais ni kafiri mbaya. Alimkaribisha Kakobe, akampigia na mizinga. Kakobe akasimama katika uwanja wa Jabir, akakusanya watu zaidi ya 20,000. Akasema, nakuulizeni, tutaswali, tutaadhini, tutaswali, sikizeni malizi. Nakuulizeni nyinyi Waislamu na nyinyi Wakristo, aliyekufa na aliyekuwa hai, nani anaweza akamshughulikia mwenzie? Nyinyi Waislamu mnajibuje? Aliyekufa na aliyekuwa hai, anayeweza kumshughulikia mwenzie nani? Aliyekuwa hai. Exactly. Kakobe akasema mmejibu vizuri. Sasa hapa tuna wawili, tuna Muhammad kafa na Yesu yuko hai. Nani anamshughulikia mwenzie? Nyinyi Waislamu hameni, Muhammad ni maiti, amekufa, wakutusevu sisi ni Yesu. Haleluya. Waislamu, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wallahi wa billahi wa tallahi, nimepigiwa simu mimi. Kaambia ustadh, tena nimepigiwa na kuna Muislamu msikiti wa Ibadhi. Kanipigia simu, akamwambia ustadh uko wapi? Kaambia shekhe niko Dar mimi, njoo. Nikamwambia sina kitu mimi hapa ndani, 5,000 za kula sina. Akaniambia nenda kwa fulani, nenda kachukue pesa. Akanipa, akanitumia dola 500. Dola 500. Nikakata 540 kutoka Dar mpaka Burundi, dola 400. Dola 100 nikaacha nyumbani. Nikasema alisemaje Kakobe hapa? Alisema Muhammad kafa, hafai lolote, aliyekufa hafai. Nikamwambia haya, naomba na mimi nifungie gari, na mimi nataka kutangaza. Nikawaandikia vijana tangazo. Nikamwambia piteni mji mzima, semeni Muhammad ndiyo njia, bila Muhammad mtu anakwenda motoni. La kwanza. La pili, piteni mseme kwamba hakuna Mungu anayetangulia kufa akaacha viumbe wake. Maana gani? Kwamba Yesu kafa akaacha viumbe. Leo Ustaz Mazinge atakuwa katika uwanja wa Jabir. Basi alifumuka mtu. Jukwaa aliyotumia yeye nikatumia mimi. Jukwaa aliyotumia yeye nikatumia mimi. Nikapanda na mimi sasa lazima pale nampromote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huna njia wewe ya kupata pepo kama mkumpromote mtume wewe. Huna njia, huna. Muhammad is the way. Muhammad ndiye njia. For this time, kwa wakati huu. Nikasema nyie Wakristo, nataka kuzeni nyie Wakristo peke yenu hapa. Wakristo wote mkono juu, wakaonyesha mkono juu. Nikamwambia Kakobe hapa alisimama kwenye jukwaa hili akasema aliyekufa na aliyekuwa hai, bora aliyekuwa hai. Alisema kweli ni kweli, sio kweli? Wakasema kweli, haleluya. Nikasema sasa naomba Wakristo peke yenu mjibu swali hili. Mtume Musa aliyekufa na Kakobe yuko hai, nani bora? Wakasema Mtume Musa. Nikamwambia aliwadanganya. Huyu aliwadanganya. Kuna watu wamekufa ni bora kuliko wanaotembea. Nikatoa mfano nikawaambia Muhammad lazima atulie bwana, lazima akae ardhini. Nikawauliza, nikatoa mfano, pamba na chuma kipi kizito? Wakasema chuma. Nikawauliza chuma nikasema chuma ukikichukua, ukikiinua, ukikitupa juu kinaenda wapi? Wakasema kinarudi ardhini. Kwa sababu gani? Ni kizito. Nikasema na pamba ukiipuliza inakwenda juu. Kwa sababu gani? Ni nyepesi. Nikamwambia mwacheni Muhammad akae chini kwa sababu Muhammad ni mzito. Nikapiga 7:58, kulu ya ayuha nas inni rasulullahi ilaikum jamia, sema kuambia watu mimi ni mtume kwa watu wote. Nikapiga 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Muhammad ni mtume, ana watu wengi, lazima akae chini, mwachieni apumzike. Akapanda kafiri mmoja akasema Yesu ndio aliyemuumba Allah. Kafiri kapanda anasema Yesu ndio kamuumba Allah. Unasemaje ustadhi? Nikasema sijawahi kuona katika maandiko yote mpaka dunia itakwisha. Nikamuuliza Yesu alikuwa mwanaume mwanamke? Akasema mwanaume. Nikamuuliza wewe mwanaume mwanamke? Akasema mwanaume. Nikamuuliza wewe umefanana na nani na Yesu?
Kwa hiyo wewe na Yesu mmeumbwa na nani? Na Mungu. Nishaua. Dakika 4 nyingi. Akapanda kafiri mwingine akasema naomba muujiza aliofanya Mtume. Nikapiga Qur'ani 4:23. Qur'ani 4:23. Mmeharamishiwa kuoa mama zenu. Nikaambiwa ni muujiza huo, kwenye vitabu vyote hakuna. Mtume anatuambia sisi haramu kuoa mama. Nikamuuliza, wewe umemuoa mama yako? Akasema hapana, ni muujiza wa Muhammad. Wewe humfuati, lakini mafundisho yake umeyafuata, muujiza. Wakapanda Warundi 30 kwenye jukwaa. Wakasema Ustazi wa Mazinge, pale tumekuja makanisa 6 yako pale na wachungaji 12. Kwanza acha, kwanza ingiza sisi katika dini tusije tukafa makafiri. Burundi, na DVD zipo hapo. Burundi. Wallahi Islam, wallahi wa billahi wa tallahi wa Islam, kazi ni nzito ngumu. Hii kazi ni nzito ngumu, yani ina matatizo hii. Na kuombeni Waislamu dua zenu. Mwisho mimi nataka kusafiri. Mwisho nishafanya mihadhara hapa, tumefanya hapa, wamesilimu watu 7 Tononoka. Tumekuja hapa juzi wamesilimu watu 7. Tumeenda wapi hapa Ukunda, wamesilimu watu 3. Kazi tumemaliza sisi.